Anatoa maelekezo. Jean Jaleo kapira moja mrefu huku. Unacheza tena mpira, nafasi tena. Mnyama ameamka. Mnyama ameamka. Simba wana level scoreboard. Simba wana level scoreboard. Hii ni safari ya kuzimu sasa, kama unaionja Ahli Tripoli wanakaribishwa katika tanuri la moto, wanakaribishwa Benjamin Mkapa, wanakaribishwa bandari ya Dar es Salaam. Kibu Dennis Prosper anaambiwa na Simba sio kinyonge, amkeni, simameni, shangilieni. Ulisetiwa ile na Che Malone Fondoh, akaenda kucheza ule Kibu Dennis Prosper anamwambia yuko wapi Ayman Etihad Abdullah. Simba wana level scoreboard kama ilivyo katika michezo mingine tu. Wanakaribishwa tena Ahli Tripoli, wanaambiwa bado mambo yakiwa yanaendelea, bado shughuli ndio kwanza inaanza, bado ndio kwanza Afrika itakuwa inashuhudia mnyama, zile sharubu zikiwa zimesimama huko Simba kilevel scoreboard bao 1-1. Jean Charles mpira wake ulikuwa kuchezwa wale vizuri na Shafo Dabalon, Kibu Dennis Prosper, Ayman Abdullah akaenda kuokota mpira ule katika moto, unaweza kusema hivyo. Fadlu Davids mikono yake ikiwa inaonyesha na sura yake kwamba Simba ame Murad Haidhili, Leonel Ateba, Ateba! Leonel Ateba Mbida, راجل كويس جدا، راجل محترم جدا. هذا حلوتي في الميدان Benjamin Mkapa. Kocha leo amechuchumaa, pumzi ya moto ikiwa inaendelea katika tanuri la moto. Walipita hapa, nilisema na magoti akapigwa. Ahli Tripoli, jioni ya simanzi kwao, jioni ya moto kwao, jioni ya salamu kule Tripoli kwao. Wanakutana na mnyama Simba, wanaliwa na Simba, wanachomwa na Simba, wanagaragazwa na Simba. Leonel Mbida Ateba, tazama Simba waliuchukua ule mpira taratibu tu. Leonel Ateba alikwenda kumwangalia goalkeeper Ayman Altihal Abdullah, uko wapi? Wamekaa upande wa kushoto, akasema na kufunga mwanangu, na kufundisha jinsi ya kudaka, anauweka mpira ndani ya kamba. Simba Asad al-Ghaba la Asad al-Ghaba isajil fi al-mubarat al-yawm Benjamin Mkapa. Karibu sana, hii ndio Simba katika michuano ya kimataifa, hii ndio Simba katika michuano mikubwa, na hii ndio Simba inyeweza kufanya comeback. Wanafunga bao la pili. Fadlu Davids, Fadlu Davids ananyanyuka na kushangilia, ananyanyuka na kwenda kushoto na kulia na kuambia kwamba hii ndio pumzi ya moto na hili ndio tanuri la moto, na hii Leonel Ateba Mbida akifunga bao mpira moja ndani, akataa Deborah Fernandez Mavambo. Wamepiga kambi Ahli Tripoli walipo Simba, inanyanyuliwa tena juu juu, wanakataa, wanaondosha kwenye hatari. Balua, Edwin Balua, safari na muziki, Simba ya moto, wanaondoka Simba. Edwin Balua, Balua, Balua! Edwin Balua, pumzi ya moto, tanuri la moto linarudi pale pale. Safari ya kuzimu kwa Ahli Tripoli. Afrika inaona, Afrika Mashariki inatazama, Tanzania inaona, Dar es Salaam inaona, Tripoli inaona, UNAF kaskazini mwa Afrika inatazama. Sand Masud hailewi. Edwin Balua, hii ni kama anawaambia kwamba kila goti litapigwa. Jioni ya kiza kinene kwa Ahli Tripoli, Mabululu na rasta zake haelewi. Ali kama wanakwenda kuzimu hivi. Mashabiki wa Simba kwenye kilele cha furaha hawaelewi nini kimewapata Ahli Tripoli. Waliondoka Simba, Edwin Balua akaiacha ile kama unamwonea huruma tu Ayman Altihar, kijana mdogo miaka 22, mlinda mlango, akikubali chuma tatu, mkuki wa sumu, neti zinatikisika. Benjamin Mkapa ikiwa inatawala.
Simba katika level zake za kimataifa, Simba katika anga zake za kimataifa, Simba katika utambulisho wa michuano ya Afrika, Simba katika michuano mikubwa ya vilabu barani Afrika. Edwin Balua ameingia kipindi cha pili, ameambiwa nenda kafanya hivi na kocha Fadlu Davids. Simba wanaandika bao la tatu. Simba mnyama mkali anaandika bao la tatu. Hakuna shaka ya aina yote. Dakika tatu ambazo zimesalia, kipi ambacho wanaweza kufanya Ahli Tripoli zaidi ya kupeleka salamu?
So we are underway. Dar es Salaam. The other came from 12 yards after Edmilson handled the cross that came in. Kibu just waiting to pounce behind him. There was an excellent spot by the Libyan referee Mutaz Ibrahim, and Jean-Charles Ahoua, the Ivorian who joined the club in July, gave Simba the lead, the 22-year-old.
Away goes Hussein down the left-hand side. Oh, and he's gone for goal, is he, by accident? And it's in. And against the run of play, Simba have the lead. And it's left back Mohamed Hussein who's...
He's going to take it. It's a little chip dink pass, and that's too easy. It's too easy indeed. The Sfaxien player is completely rooted to the ground. Ahoua, he gets his pass up. Another header just going wide from Lionel Ateba. Finds going wide, going long. And it's a goal! Wow, that is sensational! It's the winner with the very last header of the ball. Oh, the crowd is delirious here. Simba has won the match.
Four players around him. You can get out of there, you can get a little bit of space. You go sideways though and possibly lose some of the momentum. Malone. Ateba, that's a really nice touch inside. In they comes. Oh, what a goal that is from Simba. Stunning stuff. The long ball forward had a crucial touch inside from Ateba. And then wasn't it dispatched quite beautifully into the back of the net? Jean-Charles Ahoua thumped that past Damet. And Simba take the lead. And look at this. This is the crucial touch here. And then one touch on the chest and boom. Damet clasping it air. That, as said, just a delightful from Ateba. And then Ahoua, look at that. Excellent goal. Really nicely worked. Really well finished as well. And his first goal was simple stuff from the penalty spot on match day one. That's a strike he'll want to see again and again. And look at the smile on the face of Jean-Charles Ahoua. Nice layoff from Mpanzu. Oh, what a strike that is from Dennis Kibu. Well, they've missed chance after chance after chance.
And it's fallen to their main man, and he has produced an absolute rocket, Dennis Kibu, to give Simba the lead against Constantine and to take them top of the pile in Group A as well. And that was a howitzer from the 26-year-old. Lovely layoff into him. And he did not hesitate whatsoever. His fourth of the season in the Confederation Cup, Kibu. And surely his best of the bunch as well. Look at this. It goes into Mpanzu, who just lays it off very sweetly. And look at that for a strike. Head down, over the ball, over his knee, thump. And finally, Bouhalfaya is beaten. And finally, we have the goal that this game needs. And it was a beauty from Dennis Kibu. And smiles at last on the face of Moussa Camara. And finally, all the pressure tells from Simba. And it came from, let's be honest, one of their hardest chances. But that was as sweet a strike as you'll... Surely that will seal the victory for Simba, who, with just over 10 minutes on the clock, go 2 goals clear. And is that enough to ensure that they go through as the Group A winners at the expense of the Algerians, Constantine, the team that they are beating? Well, finally, a chance came the way of Simba's main striker, Leonel Ateba. Played into him early. Medahi got a block in on the first effort from Ateba, but it came very, very nicely to the Cameroonian. And he wasn't going to miss from there. And Tanzania are very much on course to finish top of the pile in Group A, and the celebrations and the smiles can come out. And that was little more than Simba deserved for all their relentless one-way traffic forward.